Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi maalum kitakachoangazia tukio fupi la uzinduzi wa bima ya afya maalum kwa ajili ya kundi la wamachinga inayoitwa Machinga Afya. Mgeni rasmi katika uzinduzi huo alikuwa Mheshimiwa Mama Anne Makinda, Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi ya NHIF. Hapa tunamsikia mkurugenzi mkuu akizungumzia sababu zilizopelekea kuanzishwa kwa bima hii ya Machinga Afya.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu kuanza kwa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya tulijikita zaidi kutekeleza azma ya serikali kuanzisha bima kwa ajili ya watumishi kwa wakati huo. Lakini ni wazi na wote tumeona mwaka hadi mwaka tumeendelea kuboresha utekelezaji wetu na kupanuka sasa kwenda kwenye makundi mbalimbali. Tumefanya maboresho kwenye sheria, yote yanalenga kuwachukua Watanzania walio wengi, sababu ukiangalia kwa namna tulivyo kama nchi, watumishi ni wachache. Kundi kubwa liko nje ya utumishi wa umma. Watumishi wa umma tumeshawafikia kwa karibia zaidi ya asilimia 90. Kundi kubwa sasa limebaki la hawa ambao wako nje ya utumishi wa umma. Sekta binafsi tumeshaifikia, lakini nayo bado sio kubwa sana kama ile iliyokuwa ikiitwa sekta isiyo rasmi. Nashukuru na kuipongeza sana serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli. Tumeweza kurasimisha makundi mengi ambayo awali yalionekana kama sekta isiyo rasmi. Kwa sasa hivi sekta isiyo rasmi imeendelea kurasimishwa. Na sisi kama mfuko kupitia urasimishaji huo kwetu sisi ni fursa. Wakirasimisha kundi hili na sisi hapo hapo nyuma tunakuwa tumepita. Ni mashuhuda sasa hivi kwenye kilimo. Wamerasimisha kilimo kupitia ushirika. Na sisi kama mfuko tukaanzisha ushirika afya. Tumemwona Mheshimiwa Rais akiona wamachinga sasa nao waingie kwenye mfumo rasmi wa biashara kwa kuwapa mpaka vitambulisho, na sisi kupitia utambuzi huo huo tukasema ni fursa kwetu kuanzisha fao hilo. Kwa hiyo tutaendelea kubuni mafao mbalimbali. Lengo ni kwamba kila Mtanzania sasa ifike wakati aweze kupata matibabu kupitia mfumo wa bima afya.
Mama Anne Makinda naye akaeleza ni namna gani mfuko umewafikia Watanzania wengi kwa kuanzishwa huduma mbalimbali za bima ya afya.
Tumetoa kiwango tofauti kwa machinga na bodaboda kwa sababu hawa ni watu wengi, kama mlivyosema, wamejiorganize kwenye umoja wao, na bahati nzuri wakawa na benki yao. Kwa hiyo kweli huna sababu ya, ni hakika kwamba watalipa tu 100,000 kwa mtu akiwa na mwenzake, nayo inaweza kuwa ni 100,000 kwa kutumia yeye huyu. Ukiwa na mtoto ni zile shilingi za watoto, zile za mtoto inaweza shilingi 50,000. Kwa hiyo ndugu zangu, sina kwambia bima ya afya tulipofikia sasa hivi, kwa kweli hakuna mtu anayeachwa nyuma. Kama hatuna wanachama wengi wengi ni kwa sababu wazo hili la mambo ya bima hasa ya afya, hata bima za magari, wa Tanzania hatukuwa na mila na desturi hizo. Kwa hiyo swala la bima lazima tutaendelea kutoa elimu, watu wa mfuko wa bima afya na wengine wengi tutakao watafuta baadaye watusaidie kueleza kwa utaratibu kabisa kwamba bwana, ukiwa na bima faida zake ni hizi, ukikosa bima hasara zake ni hizi. Mimi nadhani katika kwa kwetu katika kipindi cha miaka 4 ya kuwa wakurugenzi, mwitikio wa watu kuelewa bima umekuwa mkubwa zaidi kuliko siku za nyuma.
Mwenyekiti wa Wamachinga Kariakoo ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Wamachinga Tanzania, Bwana Steven Lusinde, naye alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na uanzishwaji wa fao hili.
Sisi tuna ujumbe kutoka kwa wamachinga wote nchi nzima. Wanawapenda sana, wanawashukuru sana, wamepokea jambo hili kwa furaha kubwa sana wamachinga wote, sio wa Kariakoo tu. Tuna salamu, naamini Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetembea na wewe baadhi ya mikoa kwenye nchi hii, umeona walivyokuwa wakilipokea, lakini uliona ushuhuda ule pale mama wa Kigoma kwamba yule mwenzetu alipata shida, lakini alitumia zaidi ya milioni 11 kwa ajili ya matibabu. Lakini leo matibabu yale manake kwamba hata hatuombei tatizo, lakini hata sasa hivi tukitoka hapa wale ambao watabahatika kupata kadi basi wataanza kuhudumiwa na mfuko pamoja na hospitali zetu ambazo Mheshimiwa Rais ameendelea kuziboresha katika taifa letu. Sisi tulikuwa tunaamini mfuko wa bima ya afya na mambo mengine ulikuwa unawalenga watu fulani, labda watumishi, labda wale wanaokaa Masaki na kadhalika. Tulikuwa tunaamini hivyo. Lakini baada ya kukaa na nyinyi vizuri, tukapata elimu ya muda mrefu, tukajifunza kutoka kwenu. Leo tuko pamoja. Leo tunazungumza lugha moja. Baada ya kuyasema haya, ninawashukuru tena mfuko wa bima ya afya, namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikushukuru wewe Mama Vifurushi ambaye leo upo hapa sasa rasmi kwa ajili ya kutukabidhi kadi ili tuweze kupata huduma. Ama kwa hakika wamachinga leo tumezaliwa upya katika taifa hili zuri. Asanteni sana.
Ili kufanikisha urahisi wa wamachinga hawa kupata bima hizi za afya, benki ya Yetu Microfinance ilikuwa ina haya ya kuzungumza kuhusiana na namna itakavyoweza kuwawezesha machinga hawa kupata bima ya afya.
Sisi tumetoa fursa ya mkopo. Ukikopa hiyo 100,000 pamoja na riba, kwa wiki utarudisha 2,400. Kwa wiki 2,000 na ngapi? 400, kidogo kidogo. Ukiamua kurudisha kwa mwezi utarudisha 9,600. Kwa hivyo una njia hizi mbili. Kwa wajasiriamali wengi, sisi mawazo yetu mengi huwa tunapenda warudishe kidogo kidogo, kwa sababu unapozungumzia hela kwenye nyumba zetu tunavyojua, kila ukiamka matumizi ni mengi kuliko mapato. Kwa hivyo ndio maana tukaweka huu utaratibu, watakuwa na fursa ya kurudisha kidogo kidogo na kurudisha kwa wiki au kwa mwezi. Lakini vile vile kwa kutumia Yetu Mobile wataweza kutuma moja kwa moja kwenye account kupitia simu zao.
Na hapa ndipo tunafika mwisho wa kipindi chetu. Tukutane tena kipindi kijacho.